One Day Yes TV Online. Sisi.
Okay, inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Au nakuona mazingira hapa mambo yanaenda fresh kabisa.
Yeah, yanaenda vizuri.
Vipi harakati zinasemaje?
Ah, fresh.
Watoto wa jirani.
Yeah.
Kwema?
Kwema sana.
Kwema sana.
Vipi hili kundi lilianzia wapi?
Kundi letu.
Yes, sir. Kundi la watoto wa jirani.
Kundi letu la watoto wa jirani, idea ilitoka, tulikuwa kikundi kwa sababu kipindi fulani cha mke wa tajiri wetu kutoka TV ya One Day Yes amejifungua. Mama yake, maana mimi ni mamangu mkubwa. Ila upande mwingine kwa sababu mimi na mtoto wake ni marafiki.
Ndio.
Nilizoea kwa sababu ya urafiki, kozi tukawa tunawasiliana na mama mkubwa, nikamwambia mama mkubwa, sio nataka tununue nini? Jezi. Mama mkubwa akaniambia jezi kwa sababu pale kuna hizi ngoma za kina mama. Wale kina mama wakaambiwa wakanunuliwa vitenge vyao, nguo zao, majirani wakanunuliwa dela zao kwa ajili ya sherehe ya shughuli ya mtoto wa Bladi. Alivyozaliwa ilikuwa ni hatari. Sina ndo tukanunuliwa jezi. Tulivyonunuliwa jezi tukaja kwa tajiri. Umeona tajiri huyu hapa? Anaitwa tajiri boss.
Bwana, hebu onyesha hapa cameraman. Anaitwa Fisi Boss. Ya hivi msimamizi hapa kambini anaitwa nani?
Msimamizi hapa kambini mimi ndo admin wa group, ila kwa masuala ya hela, mimi sikudanganyi, siwaga ishiki hela, ila kuna watu ambao hapo chini waga ndo wakabidhi wa hela. Pale pana Mbeko Boy, pana Ramsey, au ndo watu ambao wanashikaga hela, lakini masuala ya group nini, ikitokea left mtu, mimi ndo na left. Ila wao hawawezi kuni left.
Kwa upande wa group wewe ndo admin.
Mimi ndo
Lakini kwa masuala ya hela pale tunamkuta Ramsey na Na Mbeko Boy.
Mbeko Boy. Anza Mbeko Boy afuate Ramsey. Hao ndo ambao wanafuata kwa masuala ya hela. Hapo kuna katibu wa nidhamu aitwaye Lejo. Kuna wengine sasa wanafuata.
Hebu geuka kwanza walisome ile jina. Geuka kwanza. Ila hapa ni grupu la watoto wa jirani, watoto wa nje ya ndoa. Jamani, ni grupu ambalo limejitokeza hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kwa bado wanahitaji na members wa kujiunga kwenye ile grupu. Bado tunapiga mastori. Kaka vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda?
Eh, Naitwa Black Nigga.
Wakuita nani vile? Black Nigga. Una mke?
Na mke na mimba.
Na una mke na mimba. Hiyo tunaita na nusu au sio?
Na ujauzito kabisa.
Ndio ujauzito.
Lakini unaelewa tu kwa sababu
Mambo ya sawa, huyu hapa anaitwa Black Nigga. Ana mke na nusu, tunaweza kusema kwamba ana mimba.
Hapana, na nusu.
Na hichi kitu hapa kimeshaweka vitu fulani kichwani, kwa tuelewe mazingira. Tumekuona katika mazingira ya sherehe ya mwanamemba wa watoto wa jirani. Vipi sherehe inasemaje?
Sherehe vizuri sana kabisa.
Inaenda kabisa.
Inaenda kabisa.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa sana.
Kama wewe upande wako umeonaje sherehe hii?
Sherehe ni nzuri sana na haijaboa.
Haijaboa kabisa. Kila kitu iko fresh.
Kila kitu fresh kabisa kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa mwanaume.
Vipi tena kwa upande wa watoto wa dawa? Na upande wao vipi upo?
Kwa upande wa dawa ni vizuri sana na hii kitu hapa inatumia sana kwa watoto wa dawa.
Hicho kitu inaongeza kama nini bwana?
Inaongeza steam kabisa.
Steam kabisa. Yaani ukipiga hiyo hapo basi mambo yanaenda.
Mchangamka.
Hebu ungejaribu kwanza kumuonyesha mwenzetu hapa kidogo. Kidogo tu. Blaza wewe tumia.
Hamna, mimi waga situmiagi.
Utumiagi hivyo?
Mimi situmii blaza.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa mazingira fulani, lakini mazingira yangu mimi sio mlevi. Sijui kitu ambacho kinaitwa kinywaji. Sijui kitu ambacho kinaitwa pombe. Sijui. Ila nasikiaga na nashuhudiaga watu wanakunywa, ila sielewaji pombe ni nini na ina madhara gani. Ila tu cha kuambia, tunawakaribisha watu kwenye group letu watoto wa jirani. Na kuingia kwenye group letu njoo na 25,000 tutakuunga. Hapa kuna mwanamemba wetu ambaye tulikuja hapa tulimtolea 55,000.
Just imagine.
Tukaja na crate ya soda, just imagine. Every day, my presti coming.
Hivyo tu wanaelewa tu kaka, wanaelewa.
My presti coming from Grab, it is watoto wa jirani.
Basi mimi nisema kwamba na appreciate sana group hili la watoto wa jirani, watoto wa nje ya ndoa, akiwa kama msimamizi Fisi Boss.
Ukisema watoto wa ndoa, ukisema mji watoto wa ndoa unakosea. Sisi ni watoto wa jirani.
Watoto wa jirani. Watoto wa nje ya ndoa.
Hamna, ukisema hivyo unakosea.
Kuna mtu niliwahi kumkuta siku moja anaongea kwamba ili group linamaanisha vitu vile. Inaweza ikawa watoto wa nje ya ndoa au watoto wa jirani.
Yeye ndo ameongea hivyo. Mimi ndo admin, mimi ndo nakuelekeza. Yeye ndo ameongea hivyo kwa upande wake, ila group ni sisi group yetu tunaitwa watoto wa jirani kwa sababu gani? Pale kwa mamangu mkubwa tulikuwa tunakuzwa pale, tunakula pale, tunashinda pale, tunakaa pale masaa yote. Hata yani kama vile angekuwa tu kama tuna kesi Tungekuwa tunakuja kudakwa pale kila day kwa sababu pale kama vile tulikuwa tumelelewa, ndo kitu ambacho kilitufanyaga mpaka tukafikia hatua ya kukumbukwa. So ndo tukafikia hatua kumwambia mama, sisi watoto atufungie tu kwa group ya watoto wa jirani.
Umeua sana kaka.
Sana.
Okay, tumuulizie blaza naye hapa. Mambo vipi?
Shwari kama kawa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kumuita nani hivi?
Anaita Lejo Bilato.
Lejo Bilato. Ukiwa kama mwanamemba wa watoto wa jirani.
Watoto nje.
Au sio?
Ndio.
Kwenye grupu ile tuna wanamemba wangapi?
Kama nane.
Kama nane hivi.
Yeah.
Ya, na hao tunaweza tukasema kwamba wewe ndo Lejo. So kuna huyo ambao walisema ni Remsi.
Ndio, mimi ndo Lejo Bilato. Mtoto wa jirani na mtoto nje ya ndoa.
Wewe ndo kama nani katika grupu hili?
Mimi ni mwanamemba tu.
Mwanamemba tu kawaida.
Ya, watoto wa jirani.
Kwa swala kama la sherehe hivi unahudhuria tu kawaida.
Ya, kama kawaida.
Kaka mambo vipi?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Upo baba?
Nipo baba.
Naona umetupia ile kinyama.
Kawaida tu.
Shilingi ngapi hapo?
50,000 tu.
Wakuita nani?
Naitwa Punye kama Punye.
Bwana, kwa sherehe ya siku ya leo mmetoa zawadi ya shilingi ngapi?
Zawadi 55,000 hivi.
55. Sasa sana gharama uliyovalia.
Eh.
Mambo
tayari.
Vile vile nishawahi kusikia jina la Punye kwenye screen za One Day TV Online. Ile nao likoje bro?
Yaani sisi tupo tu brother, tunapambana tu mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Mambo yanaenda.
Anaenda kabisa.
Hilo ndo kundi lako ama vipi?
Ndo kundi langu hilo.
Okay, hatupo sana huko hapa tu upande wa Fisi Boss akiwa kama msimamizi wa watoto wa jirani. Na katika sherehe hii iliyopitikana kwa siku ya leo aliweza kutoa mchango wa shilingi ngapi?
Najua zote na zote hivi ni 300,000 hivi.
300,000. Ndo aliweza kufanikiwa kutoa katika sherehe ya mwanamemba mwenzao.
Kabisa.
Na Fisi Boss alitoa wapi idea ya kuunda kundi kama na hili?
Yaani ijapo hajaenda Marekani, tu hii kundi ilianza tu kitambo, ilianza kama urafiki. Urafiki kufika mna tukasema hapana, inabidi tuwe na group, ndio tukaweka group.
Ndo ikafaa kwenda kama na hivyo na group likaundwa na kupangwa jina la watoto wa jirani. Ikawaje sasa watoto wa jirani? Kama mtu hawezi kuelewa kama kuna kitu fulani hivi kwa ndani.
Hamna hapo, siwezi nikaongea vingine hapo, inabidi nikatia.
Watoto wa jirani.
Unakuta mnapita sehemu nini watoto wa jirani. Ule ina maana ule sio mtoto wa
Nilelewa na mama wa kambo.
Okay, hapo ndo nimeelewa sasa.
Ni watoto wa jirani.
Watoto wa jirani. Basi mimi nime appreciate sana. Hawa ndo wana members wa watoto wa jirani au watoto wa nje ya ndoa. Hawa ni watu ambao wamelelewa na mama wa kambo, wakaamua kujipachika grupu ambalo linaitwa Watoto wa Jirani. Fisi Boss akiwa kama msimamizi wa grupu hili yupo USA, na hapa kambini tuko na Ramsey akiwa kama msimamizi wa upande wa hela. Vile vile tuna admin akiwa kama Jelo kama Jelo, msimamizi wa group. Yeah, yes sir, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako ni Os King, nyuma kamera Mbeko Boy. Darius.
One Day Yes TV Online. Sisi.